Hii mifumo hii yote hii kuanzia huu wa Tanzli, e-office, mobile court, na mingi mingineyo, inaonekana kwamba ndio moja ya sababu kubwa ya mafanikio haya. Kwa hiyo nadhani lazima na sisi tuende hivyo hivyo, tufike sehemu tuchukue yale yote ambayo yamefanyika huku yakaonyesha mafanikio, ili na sisi tuende, na nadhani wameshaanza kama mlivyosema madam. Zamani nakumbuka mtu unaweza ukapata hukumu alafu ile nakala ile ukakaa mpaka kwa hiyo hii kwa kweli ni mapinduzi makubwa katika mfumo mzima. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Kwanza Mheshimiwa Rais, sisi mahakama tumepewa jukumu kubwa sana. Naamini ni jukumu ambalo hata mahakama ya ZANZIBAR imepewa, kwamba kila mwananchi amehakikishiwa haki, kupata haki mahakamani. Sasa changamoto kubwa ambayo tunayo, tunajipanga namna gani kuhakikisha kwamba huyo mwananchi anapata haki. Na ukiangalia ukubwa wa nchi zetu, idadi ya watu, mikoa, wilaya, vijiji ambavyo wote wanahitaji haki. Sasa usipojipanga vizuri unaweza kushindwa kuwasilisha ile haki.
Ukiona ukubwa wa taasisi yenyewe, kwa kweli bila maboresho na matumizi ya ICT huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo ndio maana tumewekeza kwa sehemu kubwa sana katika maboresho. Watumishi wanaotakiwa kutoa huduma ni 10,350. Kwa sasa hivi tuko 5,998, karibu 6,000. Kwa hiyo bado tuna gap. Lakini ICT imetusaidia kwa kiasi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo ambayo tunayahitaji. Lakini Mheshimiwa Rais, nianzie pia na mahusiano tulionayo na Mahakama ZANZIBAR ni makubwa, ni mazuri. Namshukuru sana pacha wangu Kai Mbaruk, tumekuwa na ushirikiano naye mkubwa sana, na hata baadhi ya watumishi wamekuwa wakija kwenye exchange program, ndio ile ambayo alikuwa anaisema Dr. Misha, wamekaa karibu mwezi mmoja pale, tunajifunza kutoka kwao nao wanajifunza kutoka kwetu.
Kubwa zaidi hili ambalo wamelieleza la kusaidiana katika mifumo. Na nashukuru kwamba Law Day yetu na theme yetu ya Law Day na mkutano huu imefika pahali ndipo. Mheshimiwa, hili ni jambo zuri sana kwa sababu tayari wenzetu wako mbele sana katika mifumo. Basi tukiweza kucustomize, tukichukua mifumo yao tukacustomize haya ya kwetu, basi itakuwa kwetu ni urahisi.